Alafu pia kitu kimoja ambacho tunafaa tujue pia kuonyesha Uislamu vile ulikuwa na unatilia mkazo sana mambo ya elimu. Kabla ya uhuru, utaona Waislamu walifikiria namna ya kuanzisha taasisi za kuwasomesha watoto wao, hata kama ni mafunzo ambayo ni ya ufundi na mafunzo mengine mbali na yale mafunzo ya dini na mafunzo mengine.
Ya dini.
Mwaka 1948 kukaanzishwa chuo ambacho mpaka sasa kipo, lakini jina limebadilika, watu wengi hawajui.
Mhm.
Lakini ukienda pale Madina, ukiangalia mijengo na nini, utaona hizo athari.
Naam.
Inaitwa Mombasa Institute of Muslim Education, MIOME. That is the acronym, MIOME.
Aha.
Saizi ukienda pale hutaona MIOME, utaona Technical University of Mombasa.
Okay.
Ilianzishwa na Waislamu ili watoto wa Kiislamu wapate mafunzo ya dini na mafunzo ya kiufundi, technical, yeah.
Ya kiufundi.
Kwa hivi ile hata athari yake, mijengo yake, ukienda kuanzia kwenye lango kuu na ule msikiti ambao uko pale, utaona hii ni taasisi walioanzisha walikuwa ni Waislamu.
Mm.
Haya, kisha mwaka 1920, hebu fikiria miaka mingapi hiyo? Hiyo ni karibu 100 na kukaanzishwa skuli ambayo inaitwa Arab Boys Primary School Mombasa.
Naam.
Ile skuli nasikia mpaka sasa iko.
Ehe.
Ile skuli mpaka saizi iko, nafikiri wanaita Serani.
Mhm.
Mpaka sasa ile skuli iko pale.
Naam.
Kisha mwaka 1932 waliona sasa hawa watoto wakimaliza skuli hapa primary watakwenda wapi?
Ehe.
Waislamu hao hao wakaanzisha Shimo la Tewa High School, na mpaka sasa iko. Ukienda pale Shanzu utaona ile skuli iko pale mpaka sasa.
Eh.
Haya, of course kuna skuli za Aga Khan ambazo pia zilianzishwa kuanzia mwaka 1918 Mombasa, 1952 Kisumu. Haya, tuje hapa Nairobi. Wasichana wengi wa Kiislamu waliosomea primary hapa Nairobi, ukimuuliza atakwambia nilisomea Muslim Girls Park Road.
Ehe. Mm, ehe. Park Road, ehe.
Unafikiria ukitathmini tu unafikiri yule skuli imejengwa lini? Park Road, Muslim Girls ambao sasa hakuna jina hilo, hakuna.
Ehe.
Nitakwambia sasa inaitwaje? Muslim Girls Park Road, unaijua mahali ilipo.
Kweli, kweli.
Ile skuli imejengwa 1932, 1930 Park Road, Muslim Girls ile unaiona pale. Waislamu kutoka jamii ya Wahindi wa Punjabi waliona tunahitaji skuli yetu wenyewe, ndio ikajengwa Muslim Girls.
Ehe.
Mimi wasichana wangu wawili walisomea pale Muslim Girls, Lakini siku hizi inaitwa Muslim Academy.
Ehe. Ehe. Oh.
Na katika sababu zilizochangia jina kubadilishwa ni kwa sababu kuna wavulana na wasichana.
Mhm. Ehe.
Sasa mtoto wa kiume ukimuuliza unasomea wapi? Muslim Girls. Are you a girl? Kidogo wakaona jina libadilishwe, sasa inaitwa Muslim, no, inaitwa Muslim Academy, ikaondolewa girls pale.
It's academy. Girls.
Na lakini ukiangalia hata mijengo yake ni ya zamani sana.
Mhm.
Kwa hivyo Waislamu, taasisi za elimu zilikuwa zimeanza kitambo sana. Na tutakuja kuangalia pia sehemu za Central na sehemu zingine. Sababu unaona mahali kama Murang'a hivi, mahali ilikuwa inaitwa Fort Hall.
Mhm.
Msikiti wa huko ambako alitoka babu zake Profesa Muhammad Karama, Allah yarhamu, utakuta msikiti wao ni wa zamani sana, ulijengwa kabla ya uhuru huko pale hivi mpaka sasa.
Mhm. Naam.
Mahali panaitwa Majengo. Na pia walikuwa na skuli walianzisha kitambo sana inaitwa Mombi Girls. Ile ni skuli ya Kiislamu